Yeyote yule ambaye kwamba atajitahidi siku 40 anasali sala ya faradhi nyuma ya imam na akawahi ile takbiratul ula, ile takbiratul ihram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka mbali na vitu viwili: bara'atu minan nifaq, Mwenyezi Mungu anamweka mbali na unafiki, na ya pili bara'atu minan nar, Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto wa Jahannam. Miongoni mwa njia ya kujiepusha kuingia katika moto wa Jahannam, kujinasua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hakikisha kuwa sala zote tano unazisali unawahi ile takbira ihram. Kwa siku 40 umejihakikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuweka mbali na moto wa Jahannam. Taban ni mwezi watu wamechoka, kiu na njaa, uchovu, uvivu, lakini jipatie moyo, hakikisha kuwa wewe kila sala unawahi ile takbira ula. Kuna wengine watachelewa, najua saa hizi sala zimebadilishwa time, mimi nitakuja baadaye. Hata kuna wengine kuwahi ile sala ya tarawih, unapata mtu anakuja pengine anavizia raka mbili za mwisho kabla ya witri, anasema acha mimi niwahi tu. Taban ndio utapata thawabu, utapata ujra kwa sababu ni swala ya sunna, lakini je, kwa nini umewacha kuanzia mwanzo? Kwa nini umewacha kufika mapema? Kwa nini umechelewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza jambo la pili la mtu kuweza kuhakikisha kuwa analifanya na itakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto wa Jahannam, ni al-ikhlas fil amal, ni mtu kuwa na ikhlas katika amali yake, ibada unayofanya, kun mukhlisan, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii saum ni ibada, sio adhabu. Saum ni ibada, si adhabu. Kwa hivyo ikiwa wewe ulifunga mukhlisan, umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukiwa na matatizo katika saumu yako, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya ikhwa anafunga saumu ya Ramadhan, lakini ameweka riziki yake katika mikono ya watu. Asubuhi saa 2, saa 3 ashaanza simu au anatoka mwingine, anambia Sheikh, leo sijui nitafuturu nini. Sheikh, leo sina futari. Imeswali dhuhuri, anaanza kutafuta futari kwa mikono ya watu. Hata wengine malasafi shadid, bila haya, amekuja msikitini, amesahau pale katika msikiti, amesimama katika safu, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wallahi amemaliza sala hakumuomba Mwenyezi Mungu msaada yote. Akili yake ilikuwa nimeona mtu fulani fulani yuko sehemu fulani, amekaa sehemu fulani, ametoka, anamfuata mbio. Sheikh, leo Ramadhani futari yangu, leo Ramadhani itakuwaje? Hata wengine ukiangalia, hata masaili mengine ambayo kwamba ni aibu kutaja, ni aibu kutaja kwa sababu ya ile uchoyo na umaskini katika nafsi, imani, umaskini wa imani. Huu ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapima vile vile wewe mwenyewe, jihad nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapima ni vipi unaweza kusacrifice mali yako, nafsi yako, wakati wako. Hii Mwenyezi Mungu anapima kila mtu. Kwa hivyo ikawa mtu leo ukiangalia sadaka, mathalan sadaka ya tende, watu wanaweka booking. Anamwambia mwenzake, usinisahau, mwaka jana ulinisahau, niangalie mimi japokuwa hata kidogo. Sheikh, si lazima kama umekosa tumia maji, si lazima kujidhalilisha. Wewe ni fursa kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe umegeuza fursa ya Ramadhani kuwategemea binadamu, umeweka kwa huyu, umeweka kwa huyu. Kwa hivyo ikhlas ni jambo bora, na vile vile kwa wale wenye kutoa. Jaa rajul wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, nimalizia kwa sababu wakati wa Sayyidina Umar ametoka Sayyidina Umar akipita akamwona Muadh bin Jabal yuko ndani ya msikiti, ameingia katika Masjid Nabawi, sehemu ambapo amezikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampata Muadh bin Jabal analia, akamuuliza ma yubkika, nini nakuuliza wewe? Akaambia hadithun, mimi nalia kwa sababu ya hadithi sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Hadithi inaniliza mimi, niliisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo inaniathiri. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao kwamba abrar, waja wema, ambao kwamba wakifanya amali zao, ibada zao hawajulikani, hawaonekani. Yaani mtu anafanya kitu na haonekani, na vile vile wakiwa hawapo hawajulikani kama walikuwepo ama hawapo. Yaani wanafanya ibada kwa siri. Baada ya muda akanukuu hadithi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna bwana mmoja anatoa mali sadaka, akapeana. Watu wakakuja kugundua yule aliyempatia ile mali ile sadaka alikuwa ni mzinifu, zani. Watu wakaanza kuzungumza, fulani ametoa sadaka amempa mzinifu. Akaja akatoa mali sadaka ya pili akapeana, akitarajia amepeana, akapeana mtu tajiri. Gumzo likaanza, fulani ametoa sadaka mali, angalia amempa tajiri, amewacha maskini amempa tajiri. Akaja akatoa mara ya tatu akapeana, amempa sariq, mwizi. Watu wakasema, angalia huyu bwana ametoa amempa mzinifu, katoa anampa mwizi, katoa anapeana kwa mtu tajiri ambao kwamba la yahitaji, hahitaji. Habari hii bwana akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia, imesemekana wewe umetoa mali ukampa ule bwana alikuwa ni mwizi, umetoa mali ukampa fulani alikuwa ni mzinifu, na fulani alikuwa ni tajiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabal sadaka yako kwa sababu ya ikhlas ya nia yako. Wewe ulitoa mukhlisan, ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hukuangalia. Na vile vile bwana mmoja akimalizia, alikuwa ni mtu mweusi, harufu yake katika mwili inatoa harufu mbaya, ana jasho kali, sura yake wajhun qabih, sura mbaya. Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, katika hizi vita ambao kwamba tunapigana dhidi ya mushrikini, ikiwa mimi nitapigana nife na hali yangu vile nilivyo hivyo, sina mali, sina sura, sina hadhi, mahala pangu ni wapi? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fil janna, wewe utaingia katika janna. Mwenyezi Mungu la yanzuru ila aswarikum wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura wala mali, walakin yanzur ila qulubikum. Huyu bwana akapigana mpaka akauawa katika vita. Mtume sallam akifika anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia maiti yake akiwa na mwenye kutamka akimwambia, qad bayyada Allahu wajhaka, Mwenyezi Mungu ameifanya, ameitia nuru uso wako, ulikuwa unaona uso wako si nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya uso wako imekuwa nzuri. Wa tayyaba rihak, na Mwenyezi Mungu ameifanya harufu yako imekuwa ni nzuri. Wa akthar malak, na Mwenyezi Mungu ameikirimu mali yako. Mmoja katika watu ambao kwamba wamekuwa ni nurul ain katika janna ni mke wa huyu sahaba radhiallahu anhu, kwa ikhlasi ya amal ambao kwamba alikuwa akifanya. Kwa hivyo ahiba fillah, nikimalizia, tunafunga Ramadhani, fanya ibada yako mukhlisan lillah, usifanye ibada uonekane, hata kama kuna dhiki fulani. Lao ingelikuwa saumu ni adhabu, basi masahaba wasingepigana vita vya Badr, Ghazwatul Badr al-Kubra. Vita vya Badr vilipiganwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, na ikiwa masahaba wamefunga na walikuwa ni wachache na wakashinda katika ile ibada kwa sababu ya ikhlasi yao walikuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasallallahu an yaj'alana min mustami'ina kalam. Sallallahu nabii Muhammadin.